Kuna wakati ambapo Bwana alifanya miujiza katika kanisa letu hii, ambayo kuna kijana mmoja ambaye alikuwa na tabia ambazo hazingeweza kuepukika katika binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kijana huyu nilimshauri sana, nilifanya kazi ya kumshauri. Alikuwa ni kijana ambaye hata akipita kwa mji za watu akiona hata chupi zimeanikwa ni kupita na kubeba. Siku moja nikaona na macho, ikabidi nimuite kanisani na nikamfanyia deliverance, na akaniahidi kuwa atakuwa mtoto mzuri, ataacha utundu na atakuwa ananisaidia kufanya kazi ya Mungu. Mnamjua na tutamuita hapa mbele ili aweze kusema kama kweli alibadilika ama bado ako na ile tabia. Kathuri yako wapi?
70 years old man.
Kijana huyu alikuwa na tabia ambazo hazikuwa nzuri, na kupitia kwake natarajia kwamba watu wengi wawe wamebadilika. Nadhani yale matabia ambayo ulikuwa nao uliacha.
Niliacha pasta kabisa mimi.
Nilipokuwa nakufanyia deliverance ulisema hutarudia.
Sitarudia pasta.
Kijana huyu alikuwa na tabia ambayo akiona hata mwanamke anapita ni kwenda kufunua chupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kupitia kwake alisema atanisaidia kazi na atanisaidia hata kubeba Biblia ninapokuwa nahubiri. Hata nashangaa kwa nini leo nimebeba Biblia mwenyewe.
A few moments later.
Bwana asifiwe. Amen. Nataka tusikie neno la leo kwenye kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Kijana wangu hapa amesema kwamba atanisomea. Hebu some nasemaje?
Kwa maana jinsi
Eti wacha kwanza. Kwa jinsi gani?
Jinsi gani?
Aliupenda Alipenda kanisa?
ulimwengu.
Alinipenda? Alikupenda? Alipenda nini? Alipenda nini?
Ulimwengu.
Aya.
70 years old man.
Chupi.
God have mercy upon us.
Jana bado anatawaliwa na mapepo.